Hana anayefanana naye hata mmoja. Unapozungumzia concept ya Mwenyezi Mungu, huwa Mwenyezi Mungu hafanani, hawezi kuzaa kwa sababu kuzaa sio sifa yake, kuzaa ni udhaifu. Lakini mada ya leo, ndugu zetu katika Adam, Mwalimu Ndacha kutoka ardhi ya Kenya ndio wamekuja eti kuwafundisha Waislamu wa Tanzania hususan Tanga kwamba eti Yesu ni mwana wa Mungu. Inna lillahi. Lakini kwa sababu sisi kazi yetu ni kufundisha, tutamfundisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme inshallah. Kwanza kabla sijasema, kuna maneno alisema eti Yesu na Mariamu, Mariamu ni mtoto, Yesu ni mzee. Kwanza hapa nikashangaa kidogo. Hebu mfano kabla sijaingia kwenye Qur'an, 11:27 Luka, ile alikuwa hana hii aya hii.
Naam, 11:27 kitabu cha Luka inasema
Na 27 Luka. Na inasemaje?
11:27 Luka inasema, ikawa aliposema maneno hayo,
Inasemaje? Ikawa hapo Yesu kuna maneno alikuwa anasema baada ya kusema,
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake
mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia Yesu,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
kwanza heri tumbo lililokuzaa wewe Yesu.
na matiti uliyonyonya.
Haya swali tunawauliza Waislamu na Wakristo, hivi mtoto na mama nani anamnyonya mwenzie?
Mtoto ndo ananyonya,
Nauliza tena, kati ya mtoto na mkubwa anayenyonya kwa mwenzie nani? Sasa ukija Ndacha pitia hii, afu tuambie Mariamu ndio alikuwa anamnyonya Yesu, ndio uje useme hapa. Waislamu takbiri. Yaani kabla sijaingia kwenye somo hapo ushakufa kifo cha kawaida tu.
ashamuoa.
Usirudie tena kusema Yesu mzee, usirudie tena. Useme ukiwa Kenya, hiyo ukivuka mpaka hapo usiseme maneno hayo. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Sasa mimi nataka tumfundishe. Kwanza nisomee Qur'ani sura ya 4 aya ya 171.
471 Al-Karim.
Na
Inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Enyi watu wa kitabu,
Angalia, Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hoja zao. Anaanza kwa kusema enyi watu wa kitabu. Aha.
msipindukie mipaka katika dini yenu,
Kwanza Mungu anakataa msipindukie mipaka katika dini yenu. Aha.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila kweli.
Wala yaliyo. Kwa hiyo Mungu anasema enyi watu wa kitabu, yaani Mayahudi na Manaswara kwa maana ya Kristo, msipindukie mipaka katika dini yenu, msisema ila aliyokuwa sawa. Endelea.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa mwana wa Mariamu. Aha.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
La kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu la Mwenyezi Mungu
kiumbe ambaye ameumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu. Aha.
aliyompelekea Maryam,
Tamko hili alipelekea Mariam, akaambiwaje?
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Ni roho kama roho nyingine, roho ya mjusi, kenge, paka, wala tofauti. Maliza basi,
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
muaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake,
wala msiseme watatu.
wala msiseme watatu.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana.
Bila ya shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, ana mwana. Wala Mungu anakataa, yuko mbali kabisa na utakatifu wake kuwa ana mwana. Hayo ndio maneno sahihi ya Qur'an. Sasa kushangaa Ndacha, umetoka huko unakuja unakurupuka tu. Oh, atakayekuja akikataa, atakayekataa Yesu sio mwana wa Mungu, tumuone kama atapita njia yangu. Sasa mimi nakufundisha tu. Kwa hiyo Qur'ani imetupa mwelekeo, na lau kama Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto si angesema, kwa nini akataa? Sasa huyu tutamfundisha ili ajue. Naomba kwanza nisomee Qur'ani sura ya pili, Qur'ani sura ya pili ya 116. Soma aya alafu utasoma sherehe pacha chini.
Na 2:116 inasema, Qur'an sura ya pili aya ya 116.
Na inasemaje? Ndio.
Naam, inasema hivi.
Inasemaje?
Sorry. 116.
Na makafiri wanasema
Angalia, na makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
nani? Jamani, sifa yanayosema Mungu ana mtoto ni makafiri. Kwa hiyo msishangae Ndacha kusema Mungu ana mtoto. Mungu anatupa sifa ya wasemaji. Rudia tena.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aha.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu ameepukana na hilo, bali
bali ni viumbe vyake vyote tu, vyote hivyo vilivyopo mbinguni na ardhini, si watoto wake, vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
aha, sio watoto wake. Naam.
Sherehe
Shuka kwenye sherehe chini sasa.
na sherehe yake hapa tunasoma katika 116. Sio
Yeye hakusoma aya, alikimbia aya, akashuka kwenye sherehe hapo hapo akasema, Qur'ani imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiliza kama ndio ilivyosema hapo.
hii ni sherehe sasa ya sherehe.
Sherehe. Yeye alisoma sherehe akasema Qur'ani imesema. Aya ilishasema, Mungu amekataa.
Na inasema Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Inasemaje? Wakristo. Aha. Subiri kwanza. Wakristo wanadai. Haya ni madai ya Wakristo, sio usahihi. Soma vizuri mdogo wangu ili uelewe. Endelea. Aha.
Anakuangalia.
Ananiangalia. Niangalie tu. Aha.
Lakini ukisoma katika vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu,
Lakini aha. Hata Adamu pia kuna sehemu aliitwa mwana wa Mungu. Aha.
na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Hajawahi kutangaza kwamba jamani yetu tumfuate Adamu ni mwana wa Mungu. Wanamtangaza Yesu tu. Endelea.
Tazama Luka 3:38.
Aha.
Hapana shaka kuwa wana huu ni wa huruma na mapenzi tu,
Aha. Sikiliza, kilichokusudiwa uwana pale ni wa huruma na mapenzi, kama kusema.
kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye.
Kwa hiyo kama vile mtu akiwa na mfanyakazi wa ndani alafu wamwita mwanangu, nenda kanichotee maji pale, haina maana ni mwanae kweli.
Si mwanae, si mwana wa kizazi, ni utumishi.
Si mwanae, si mwana wa kizazi, ni utumishi tu. Kwa hiyo umeshindwa kuelewa, unatakiwa ujifunze na andike hizo aya ulikuwa huna. Waislamu takbir, Wakristo haleluya. Wamesilimu tayari. Sasa mimi nataka tumfundishe. Mimi naingia kwenye Biblia, alafu kuna sehemu wanasema ni sehemu gani Yesu alikataa yeye sio mwana wa Mungu. Utatusaidia kwenye Biblia, tutakuonyesha hiyo. Lakini jambo lingine nataka nimfundishe kama shekhe alivyoeleza katika sherehe yake hapo kwamba uwana uliokusudiwa. Kwa nini uwana uliokusudiwa? Naomba nisomee Isaya sura 64 aya ya 8. Sikiliza vizuri hapo.
Na 54 aya ya 8 kitabu cha Isaya
Iandike hiyo aya hiyo, ulikuwa huna. Aha.
inasema, lakini sasa
Inasemaje? Lakini sasa
e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote
Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote na
tu kazi ya mikono yako.
ya mikono yako. Kwa hiyo kumbe unaposikia baba, maana yake wewe ni udongo, Mungu ni mfinyanzi, na sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu, sio Mungu kazaa. Jifunzeni vizuri Biblia mwelewe. Waislamu takbir.
Allah.
Kwa hiyo unaposikia baba haina maana yeye mama, mwana. Na kama Mungu angekuwa yeye ni baba kwa maana ana mke, maana yake kungekuwa na Mungu mjomba, Mungu shangazi, shemeji. Kwa sababu gani? Mungu amekataa hayo. Kwa hiyo hoja ya msingi ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu haipo, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mariamu. 1:18 Mathayo, 18 Mathayo.
1:18 kitabu cha Matthew. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Nimejaribu kuandika maandiko aliyotoa yote, naona alikuwa anapoteza muda tu. Aha.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Aha. Sikiliza, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake.
Mariamu, subiri, huyu alikataa, anasema hakuna sehemu Yesu ni mwana wa Mariamu. Rudia hapo.
Kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kulikuwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu,
Mariamu, Mariamu, Mariamu yake.
Mariamu, Mariamu mama yake.
Sasa njoo ukatae kwamba hapa Yesu baba yake sio Mariamu. Njoo ukatae sasa.
Oh, Waislamu wakija watasema Yesu mwana wa Mariamu. Hapo hapo vipi hapo?
Hapo sawa tu.
Sawa eh? Tuendelee, endelea baba.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Aha. Aha.
Na Yusufu ili alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Aha. Ya kwamba ikawaje? Aha.
Naye alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa
Naye ndio tazama, akisemaje? Yusufu mwana wa Daudi, Mariamu nani kwa maana mimba yake wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Waislamu takbiri. Hakuna sehemu Mungu kazaa hapa, uelewe. Na ndio maana tatizo hili Mungu alilijua katika maandiko ya kale, Mwanzo 6:1. Alijua hili kwamba kuna watu watazuka watasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa utatusaidia ukija na wewe pitia hilo, ukija hapo pitia andiko hilo,
Na unasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao,
inasemaje? Walivyo ndio ikiwa wanadamu walivyokuwa wamezidi katika uso wa nchi, wakazaliwa wana wa kike kwao. Aha, sikiliza hapo huko, sikiliza hiyo, wana wa Mungu ni wengi hapa, wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Aha,
Kumbe kuna wengi namna hivyo.
kuna wana huko, alafu utatuambia hao wana wa Mungu hapo unawakubali. Endelea.
Waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Ya kuwa unaona, wana wa Mungu waliwaona wa mabinti wa kibinadamu wakawatamani. Angalia sifa mbaya hiyo. Wakaona wale mademu wazuri. Ehe, ikawaje? Ikawaje?
wakajitwalia wake wote waliowachagua, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Rudia tena. Ehe, ambao ehe. Kwa hiyo tunaona wana wa Mungu hawa wabakaji wamekuja duniani, wametoka mbinguni wakakuta watoto wa Mungu wa kike kule wabaya. Wakaja duniani wakaona mademu wanapendeza, wakajitwalia. Sasa hii sifa nzuri. Sasa utatuambia katika hao watoto walio wa Mungu waliojitwalia na Yesu yumo, ukija mtuchomoe Yesu hapo. Ndio maana tunakataa Yesu sio mwana wa Mungu, kwa sababu sifa ya wana wa Mungu ni sifa mbaya. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ukija pitia hapo, hao ni wana wa Mungu ni wengi. Kwa hiyo hoja ya msingi, wewe unatakiwa kujua kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na Mungu hana mpango wa kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuzaa. Akasema ni andiko gani Yesu alikataa Yesu mwana wa Mungu? 26:63 kwa kitabu cha Mathayo.
Na 26
63 Mathayo. Andika na hiyo.
26:63 Mathayo, Matthew.
Mathayo, andika hiyo.
Na 26:63 inasema baba we, inasema lakini Yesu akanyamaza.
Hamidu baba, twende. Inasemaje? Lakini Yesu, tulia kwanza. Nataka hapa watu waelewe vizuri ile andiko. Nataka twende taratibu. Rudia.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza.
Kwani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kwa hiyo Yesu anaapishwa na kuhani kwa Mungu aliye hai. Kaambiwaje?
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Utuambie wewe. Jamani, sikilizeni swali hilo. Huyo ametaka andiko wapi Yesu kakataa? Sasa tunakuta Yesu huyo huyo anaapishwa na kuhani mkuu kwa Mungu aliye hai, aseme kwamba yeye ni mwana wa Mungu, aseme yeye, sio wewe msemee. Kawaje? Yesu akafanyaje?
Yesu akamwambia, wewe ndio umesema,
Akamwambia, wewe umesema. Kwa hiyo hata wewe Ndacha, wewe ndio umesema Yesu mwana wa Mungu, sio Yesu.
sio mimi.
Waislamu takbir. Maliza.
Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona mwana wa
Lakini nawaambieni tangu sasa wanani,
bwana.
angalia vizuri kwanza, angalia vizuri, angalia vizuri, Ndacha asikie kule.
Naangalia vizuri pamenishtua.
Aha.
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu.
Tangu sasa nani wa Mungu?
Ngoja,
Angalia vizuri.
wa Adamu hii,
Waislamu takbir. Maliza, maliza.
mtamuona mwana wa Adamu Ameketi mkono wa kuume wa nguvu akija juu mawinguni.
Nani? Mwana wa Adamu Ameketi. Unaona maneno Yesu anakataa wana wa Mungu, anasema tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu. Sasa nenda kafute pale uweke mwana wa Mungu. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu mnanielewa mnielewi? Ndacha tu ndio waelewi na wenzake.
Anapitia, anapitia, anapitia.
Baada ya ngapi? 10 zinamtosha. Lazima apitie huo mzigo nimempa. Lakini katika madai yake mengi akawa anaeleza, oh, Yohana kafanya hivi, Yohana kasema hivi. Lakini jambo la msingi, hebu nisomee Zaburi 33:6.
Na kitabu cha Zaburi 33:6 inasema, kwa neno la Bwana,
Zaburi imeandika aya zake hapo, inasemaje? Sikiliza, tumesoma ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kuliambia jambo liwe linakuwa, anasema kuwa linakuwa. Ndani ya Biblia nayo linasema, andiko rudia,
kwa neno la Bwana
kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
la nini? Kinywa chake. Nenda 9 inasemaje?
9 anasema, maana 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 yeye alisema
Maana Mungu alisema, yeye Mungu alisema, ikawa, naye aliamuru ikasimama.
ikawa, na yeye aliamuru ikasimama.
Huo ndio Mwenyezi Mungu utendaji wake wa kazi, sio kuzaa watoto.
Kun fayakun fayakun.
Kun fayakun, ndio tulichokisoma kule. Kwa hiyo hoja ya msingi kuwa Mungu ana mtoto, hii sio kweli. Na kama Mungu angekuwa na mtoto, Qur'ani inasemaje? 43:81 Qur'an, Surati Zukhruf 81.
43:81.
Naam,
Naam, 43:81 Al-Karimu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Naam, sema Muhammad,
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
kwa kuwa Mtume sawasawa anaambiwa aseme, sema ya Muhammad, ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, basi mimi Muhammad ningekuwa kwanza kumwabudia mtoto huyo, kwa sababu ni mwana wa Mungu wangu. Kwa hiyo hakuna vitu kama hivyo. Maliza.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi,
Ametukana Mola wa mbingu na ardhi.
Mola wa arshi na hayo wanayomsifia.
Kwa hiyo Mungu anakataa sifa hizo za udhaifu ya kuwa Mungu amezaa. Kwa nini nasema haya? Kama Mungu atakuwa anazaa, baadaye atatuambia kama Mungu anazaa, mimba atakuwa amepewa na nani? Baadaye nitatoa andiko baadaye, yule analiweka kwanza, niangalie anakujaje.
Peni.
Akikataa tutatoa andiko Mungu ana mimba, hapo atatuambia Mungu mimba akapewa na nani, atakuja kutuambia baadaye. Lakini hoja ya msingi ambayo tuangalie sifa za Mwenyezi Mungu, 42:11. 42:11 Qur'an
No. 42:11 ya Qur'ani inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
inasemaje? Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
amekumbieni wake zenu
amekuumbieni wake zenu.
katika jinsi yenu, na wanyama nao akawaumbia wake zao katika jinsi moja na wao.
Aha, endelea.
Anakuzidisheni kwa namna hii ya kuchanganyika dume na jike, hakuna chochote mfano wake, naye ni mwenye kusikia mwenye kuona.
Dume na jike, endelea. Aha, naye Mwenyezi Mungu na mwenye. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio akaumba wanawake, kaumba na wanaume. Kwa hiyo unaposema Mungu ana mtoto, 19:88 Qur'an, Surati Maryam.
19:88 unaposema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kinachofuata ni hatari kubwa, huyu anataka kutoka.
Hatari sana hiyo kusema maneno hayo. Sikiliza hiyo
19:88 inasema, na makafiri husema,
inasemaje? Jamani, kumbe sifa wanayosema Mungu ana watoto ni makafiri. Kwa hiyo ukimwona anasimama anatamba, jua anayetamba pale ni kafiri tu. Aha.
sio kasema mbogo, lakini
Ni mimi, yaani hapa tunasoma, sisemi mimi. Rudia baba.
na makafiri husema
Makafiri wanasema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
makafiri tabia zao huwa na kawaida ya kusema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aha.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hayo.
Bila shaka wameleta jambo linalochukiza kabisa katika kusema maneno hayo. Aha.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Mbingu zinakaribia kutatuka kwa tamko la kusema Mungu ana mtoto. Endelea.
na ardhi kupasuka, na milima kuanguka ikakatika vipande vipande,
Na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
kwa kule kudai kwao kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Mungu wa rehema amejitoto. Kwa hiyo kule kudai tu Mungu ana mtoto, mbingu zinatamani zishuke. Kwa hiyo ni makosa makubwa kumwambia Mungu ana mtoto, haya ni makosa. Kwa hiyo Ndacha, jifunze vizuri, na ikiwezekana usilimu ili uende peponi, usije ukaenda motoni ukaenda kuchomwa. Lakini katika maelezo yake nimejaribu kuandika aya zake katika madai aliyokuwa anayazungumza, sehemu kubwa nimegundua kwamba Ndacha uwezo wake wa ufahamu ni mdogo. Hebu nisomee Marko 3:11.
3:11 kitabu cha Marko.
Kwanza kabla hujasoma, kila Muislamu mkono juu kwanza tutambuane. Naam, shusheni.
Okay.
Wakristo mkono juu kama wapo. Ili tujue tunazungumza wapo.
Mashallah, 1 2 3 wako
Hawapo, wapo. Wapo. Wengine wamesilimu kimya kimya, haina tatizo.
nje.
Soma hiyo sasa.
Na pepo wachafu
Jamani sikilizeni, andiko inasema pepo wachafu, yani mashetani.
kila walipomuona Bwana Yesu
Kila wakimuona Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wakisemaje? Kumbe mashetani tabia zao wana kawaida ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Wakristo wanaposema Yesu mwana wa Mungu wamejiiga kwa nani? Kwa mashetani. Mmeiga kwa mashetani. Kwa hiyo kile anayesema hapa Mkristo Yesu ni mwana wa Mungu, mkono juu. Hawa unaona, mmeiga kwa shetani. Haya, shusheni. Kumbe walimu waliofundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni mashetani. Na ndio maana Qur'ani ikaja katika sura ya 72 aya ya kwanza na ya tatu.
Na 72 aya ya kwanza na ya tatu ndani ya Qur'ani.
Naam, nenda tatu kabisa.
Okay, 72:3 inasema, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Inasemaje? Kwa hakika ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu
Kwa hakika wapumbavu miongoni mwa majini. Aha.
walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Aha, inatosha. Inatosha. Kwa hiyo kumbe sifa ya mashetani ndio wenye kutangaza kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wenzetu wamejiiga, mwalimu wao ni mashetani. Kwa hiyo hapa ukija Ndacha tunataka utoe andiko Mungu anasema, lakini kuna muda akasema hivi kwamba sauti ikatoka, akasoma Mathayo 17. Nenda Ufunuo sura ya 12 anza 1.
Naam, 12 lianzie 1.
12:1. Inasemaje?
Inasema hivi,
Soma, soma, soma.
na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba
Aha. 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 Endelea. Aha. Naye alikuwa na mimba. Kuna mwanamke huko mbinguni alikuwa na mimba. Aha.
akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Akilia. Tulia, tulia, tulia. Sasa hili Ndacha onekana yeye mkweli. Biblia inaonyesha mbinguni kuna mwanamke alikuwa analia na uchungu anazaa. Sasa ile sauti uliyosema, toa andiko, sauti ya Mungu ikasema. Uliotoa andiko hakuna sehemu sauti ya Mungu. Ili isiyo sauti ya mwanamke aliyekuwa anazaa kwa uchungu kule. Sauti ya Mungu ndani ya Biblia, andiko gani? Sauti ya Mungu imetoka mbinguni ikasema Yesu ni mwana wangu. Ukija hapo utamalizia. Nadhani dakika zimeisha, eh?
Bado mbili nasema inshallah.
Bado mbili, inatosha. Kwa hiyo maandiko yanaonyesha wazi kabisa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mariamu. Kwa hiyo nimekuwekea kiporo kidogo. Ukija pitia na kuna vitu ukija ukikataa, basi tunakuja kumaliza kazi moja kwa moja ili watu wajue kwamba Yesu sio mwana wa Mungu na Mungu hana mtoto na wala hana mpango kuwa na mtoto. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tunakataa. Mwalimu kateremka dakika 25 on the spot kamaliza. Mwenyekiti mwenza.
Nataka nitoe utaratibu kwa wale wanaoingia. Tuna mdahalo wa amani kabisa, wale mko mbali mnaweza mkasogea. Mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu wa Kikristo alianza kwa dakika 25 akamaliza kufundisha. Mwalimu wa Kiislamu ameingia kwa dakika 25 amemaliza. Sasa tunaenda kuwapa dakika 10 10 za kusummarize, kisha tutaingia katika muda wa maswali. Kwa hiyo usiondoke. Kwa hiyo huu mkutano ni mzuri sana. Jamani, wangapi wanaofurahia mkutano huu? Wangapi? Mwenyezi Mungu awabariki kabisa. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Mwalimu Francis Ndacha kutoka jiji la Nairobi nchini Kenya, karibu kwa dakika 10.
Kwa ajili ya kusummarize.
Haya. Kwanza kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani huyu mtu hana uwezo wa kuleta changamoto katika mada ya leo. Na ukitaka kuamini, hakuna nilichokihoji alichoweza kukijibu katika hoja. Sasa ile kitu ambayo ninajua, Bogo hangekuja hapa aseme nimekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo yeye kulingana na karatasi yake aliyokuwa ameandika mpaka angemaliza kusoma ili ashuke. Sasa kitu cha kwanza ambayo nimeona, Bogo ni kama Wayahudi wa zamani. Yaani kile ambayo Wayahudi zamani walikuwa wanasema ndicho Bogo amesema leo. Amekuja akauliza, kati ya Yesu na Mariam nani alinyonya mwingine? Sasa haya kwanza ni maneno yake ya mdomo. Yesu hanyonywi. Unaona eh? Hayo ni maneno yeye ameweka. Sasa hivi ile kitu ningetaka nifanye, ningesema nisomee Yohana 8:56 ili nimuonyeshe huyu Bogo hana uwezo wa kuchallenge kile ambacho tunakileta. Hebu soma.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 8:56.
Tuende. Safi.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu.
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu.
Wayahudi walikuwa wanaambiwa na Yesu, Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ila kusema naye akaiona
Naye akaiona.
akafurahia.
Safi.
Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Ndio. Kumbe Wayahudi walikuwa wanasema Yesu hajafikisha miaka ngapi?
50.
Naye unamwona nani?
Ibrahimu
Ukiwauliza Mbogo, kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee? Atakwambia nani?
akasema Ibrahimu ndio mzee.
Haya, teremka na andiko.
Yesu akawaambia,
Yesu anamwambia Bogo,
amin amin nakwambia,
Bogo, amini amini. Yesu anakuambia leo.
yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Kumbe Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, na Ibrahimu na Mariamu nani mzee?
Kabla Ibrahimu. Ibrahimu
Sasa yeye anazungumzia wakati Yesu amefanyika mwili.
ndio.
Hebu nipe Yohana 1:14.
Inasema naye neno alifanyika
Inasemaje? Ndio. Kumbe kuna wakati Yesu alifanyika nini?
mwili
Lakini kabla hajafanyika mwili alikuwa mzee kuliko nani?
kuliko Ibrahimu,
Alipofanyika mwili akazaliwa na nani?
akazaliwa na Mariam.
Akazaliwa na Maria.
Ndio.
Sasa Bogo anazungumzia wakati amefanyika mwili. Sasa tunauliza, wewe Yesu katika mwili unaitwaje? Katika roho unaitwaje? Hebu nisaidie 22:41 Mathayo.
22:41, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Alafu nimeona wakiwa na msomaji wake wanabadilisha maandiko. Msomaji anaweka vitu ambaye kwa Biblia hakuna. Ngoja uone kile ile amesoma ni kuonyesha amesoma kitu hakuna. Soma hiyo inasemaje?
Inasema na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, waonaje katika habari za Kristo?
Ndio. Akasemaje? Ndio.
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Kama vile Waislamu wanasema ni wa Mariamu.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Akawauliza, nani? Kumbe Daudi katika roho anaita Yesu aje?
Bwana,
Na katika mwili anaitwaje?
mwana wa Daudi,
Kwa hivyo Waislamu wanamuita Yesu katika mwili mwana wa nani?
mwana wa Maria,
Lakini hawajui Yesu anaitwaje katika roho.
katika roho.
Nisaidie 17:5 Yohana Injili. Hivi Waislamu mnamjua Yesu katika mwili, ndio mkiulizwa na miaka ngapi? 33. Lakini andiko linasema kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Sasa alikuwa kama nani? Soma andiko.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Na sasa Baba kwa kabla ya nani? Kumbe Yesu alikuwa na baba yake kabla ulimwengu kuwa. Sasa bora ukija ama yule atakayepanda aje atuambie huyu babake Yesu aliyekuwa naye kabla ulimwengu kuwako ni nani? Huyo babake Yesu alikuwa naye kabla ulimwengu kuwako. Sasa bora akasema, Yesu amesema mtamuona mwana wa Adamu. Wakati andiko lile 26:62 Yesu ameulizwa, wewe ndiye mwana wa Mungu? Akasema wewe umesema.
Msomaji akasema wewe ndio umesema. Hapo wewe ndio umesema iko hapo. Ukitoa hiyo wewe ndio umesema, ukitoa hapo unisilimishe. Hiyo hakuna wewe ndio umesema. Imesema wewe umesema. Mimi nilifikiri niko Tanga nitafundishwa Kiswahili. Kumbe mimi nitafundisha hii watu Kiswahili. Unajua ukiniuliza wewe ndio unaitwa Ndacha, nikwambie umesema kweli umepita. Lakini kwa sababu Bogo hajui Kiswahili, wacha nimsaidie Kiswahili chepesi. Nisaidie Marko 14:62. Hiyo nikusaidie tu. Akisema wewe umesema, ni maana kusema mimi ndiye. Sema hiyo.
Marko 14:62.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 14:62, kitabu ni cha Marko.
Inasemaje? Inasemaje?
Samahani kidogo, 14:62 kitabu ni cha Marko.
Hey, inasemaje?
Inasema hivi,
Ndio.
Yesu akasema,
Yesu akasema
mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye.
ati na ile walisoma, alisema wewe umefanyaje?
Wewe umesema
Kumbe ukisema wewe umesema ni sawasawa na kusema mimi ndiye.
ndiye
Na alikuwa ameulizwa wewe ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu, mimi ndiye.
Akasema mimi ndiye. Ile andiko ndogo amevaa miwani ya mbao, haoni. Huyu. Sasa akakuja akasema ati hapana, anaitwa mwana wa Adam. Sikatai, wakati amezaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adam kwa sababu Mariamu ni mwanadamu. Lakini anapoitwa mwana wa Mungu alizaliwa kabla dunia kuumbwa, si Mariamu alimzaa. Sasa ile kitu ambayo Bwana anataka Mungu abebe mimba. Hiyo ni akili zako. Biblia inaposema Mungu anazaa, sio mimba anabeba. Mimi nitakutolea maandiko ya manabii wanasema Mungu anazaa, sio mimba anabeba. Hapana, lugha ya Biblia imetumika hiyo. Lakini tukiuliza kama Adam ndani yake kulitoka Hawa, tunaweza kusema Adam alimzaa Hawa, maana ni sehemu yake. Kwa hivyo Yesu naye ni sehemu ya Mungu. Ndio Mungu anaambiwa alimzaa Yesu. Alimzaa lini? Marko 11:15. Sio mimba alizaa nayo.
11:15
Unataka kufanya Mungu kuwa mwanamke, utabeba mimba. Soma hiyo.
inasema hivi, 11:15 kitabu ni cha Marko.
Inasemaje? Changamuka.
Biblia inasema hivi katika 11:15, wakafika Yerusalemu,
Inasemaje? Wakolosai Paulo.
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Nani mfano wa Mungu asiyeonekana?
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kumbe Yesu ni mzaliwa wa viumbe vyote.
wa viumbe vyote
Dunia kabla haijaumbwa Yesu amefanyaje?
amezaliwa.
Sasa alikuwa amezaliwa na nani kabla dunia haijaumbwa? Ni andiko, nitalipeleka wapi? Na ni andiko. Sio ya kwamba nimesema, nimejenga hoja kwa andiko. Mimi nikamjengea hoja, nikamwambia kulingana na Biblia kunahitajika mashahidi wawili au watatu. Mimi nikatoa Mungu, yeye akasema ati huyo Mungu ati ni mwanamke hapo mbinguni. Akatoa 12 Ufunuo, ikasema kulionekana ishara kuu mbinguni. Mimi sikusema sauti, nimesema sauti ilitoka katika wingu, ikasema huyu ni mwanangu. Sauti ya kutoka katika wingu ni ya nani? Ni ya mwanamke ama ni ya nani? Kutoka 19:9.
Kutoka 19:9 inasema hivi,
Nimebakisha dakika 2, na ninaomba Waislamu munisaidie. Kuna mwingine amewahi kusema Mungu hana mwana isipokuwa Qur'ani. Kunaye? Toeni leo nisilimu. Sema hiyo.
Bwana akamwambia Musa, sema mimi naja kwako katika wingu zito,
Akamwambiaje? Tazama, kumbe Mungu ndiye anakuja katika, na hiyo wingu ikatoka sauti ikasemaje?
katika wingu. Yesu ni mwanaye mpendwa Bwana.
Na ni nani anakuja katika wingu? Sasa kuja useme mwenye anakuja katika wingu ni huyo mwanamke. Kuja useme hivyo. Ni mwanamke. Tena huyo mwanamke si ati ya kwamba alikuwa mbinguni, alikuwa hapa duniani. Ukisoma mstari wa 5 inasema alizaa mtoto, mtoto wake akainuliwa, yeye akabaki duniani. Unasema tu huyo mwanamke yuko mbinguni. Msomaji?
Mwalimu wakatoa 4:71
Naam. Mimi 71 Qur'an.
inasema, ya ahli kitab, enyi watu wa kitabu, la taghullu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Hebu isome. Ni hapo kitabu. Ndio. Ehe. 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 Twende.
Innama almasihu Isa ibn Maryam, hakika Yesu mwana wa Mariamu, Rasulullah,
Ehe. Ehe.
Alipokuwa neno alikuwa amezaliwa na Mariam, ama ni neno liliwekwa ndani ya Mariam? Assalamu alaikum.
Haya, haya,
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
haya, haya. Jamani, raha si raha. Mambo ndio namna hiyo. Yaani ungekosa huu mkutano ungechekwa, huenda hata peponi ukakosa. Kwa hiyo mwalimu amepeleka maada yake vizuri, bado amethibitisha kwa maandiko ya kwamba Yesu atabaki kuwa mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo nataka niwaambie
Kina mama, kuna wanawake hapo kule. Kina mama wote njooni mkae kwa kina mama wenzenu pale. Siwezi kumpandisha profesa, sharti kina mama wote mlete tena mmejifunga sasa mitandio. Leo Ndacha achomoke hapa, katoka Kenya kuja kuwafundisha Waislamu wa Tanga eti Yesu mwana wa Mungu. Inna lillahi. Wakina mama wote ndio kaa kule wote ngeni, na kina baba wote nafasi iko wazi huku za kutosha kabisa. Kama kuna mwanamke yuko nyuma yako kajichanganya kule, mtoe aje akae kwa kina mama wenzio kule. Asi na chanya hizo asikae pamoja. Tufanye haraka naam. Tufanye haraka. Kuna kina mama amekaa pale bado kwenye hema la blue hapo, kwenye turubai la blue. Na wakina baba pia nafasi iko wazi ya kutosha huku. Njooni wote, ameni, njooni mkae huku. Kina baba wote tufanye haraka naam. Njooni mkae huku wote huku. Waislamu takbir. Takbir. Tuseme la ilaha illallah. Profesa Mazinge, dakika 10 summary. Waislamu tufurahi kimoyomoyo kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe Profesa Mazinge, achomoki mtu hapo. Haya, chukua babu mic hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyinyi nyote mlikuwa mjamuelewa huyu Ndacha. Unajua, ukiwa umesoma vizuri Kiswahili mtu hawezi kukupa shida. Sasa huyu anapata shida kwa sababu Kiswahili hajui. Mnajua huyu alikuwa na maana gani? Kwamba Mungu hajamzaa Yesu, lakini Yesu ni mtoto wa Mungu kwa mapenzi yake. Kasema hapa. Sasa nikupe taarifa Ndacha. Kwanza, unajua mimi nilikuwa nakusikikia hapa. Jamani, hivi mama na baba mwenye kumjua mtoto ni nani? Mariamu hapa hajatoa aya hapa. Mariamu kamwambia Yesu, we Yesu baba yako Mungu. Mariamu hajasema hapa wala hajatoa. Akaja akatoa aya eti sauti imetoka mbinguni ikasema huyu Yesu mwanangu. Sasa kwani kila sauti ikitoka mbinguni ya Mungu? Huyu jamaa vipi huyu? 5:37 Yohana.
Naam, 5:37 inasema,
Fanya haraka. Yohana. Inasemaje?
5:37 inasema hivi,
Ehe.
na inasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia,
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
sauti yake hamkuisikia wakati wowote, hamkuisikia.
Sauti yake takbir, takbir. Sasa uje utuambie kama Yesu anasema sauti hajasikika wakati wowote, ili iliyosema sauti kutoka mbinguni mwanangu Yesu ya nani? Yesu anasema sauti ya Mungu haijasikika. Inna lillahi. Umeona mtihani mwingine huu jamani? Hivi mwalimu mkuu wa sekondari ukimpeleka awe mwalimu mkuu wa shule ya msingi, umemshusha umempandisha? Mbona nyie hamtaki kujibu hapa? Umempandisha umemshusha? Mathayo 1:23.
Na 1:23 kitabu cha Mathayo inasema,
Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Tazama. Halafu safi. Na maana yake Basi Biblia inasema ni Mungu pamoja na ninyi. Sasa wewe leo Mungu kumtoa kwenye Mungu mpaka kwenye mtoto, inna lillahi. Anamtoa kwenye ubunge wa kuchaguliwa, anampeleka kwenye ubunge wa kuteuliwa. Alafu akaja hapa akasema sijui Mariamu, sijui nini, sijui nini. Hebu ngoja tuulize 6:3 Marko, usiniangalie na wewe. 6:3 Mariamu, tunaenda haraka haraka.
Marko 6
Marko 6:3 inasemaje?
inasema
Huyu, rudia tena.
huyu si yule seremala
Huyu. Onana, waliyekuwa Yerusalemu wanasema, wanamwambia Yesu, huyu Yesu si yule seremala huyu. Huyu. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, wewe hiyo una. Huyu si yule seremala. Ngoja kwanza. Hivi nyi watu wa Tanga, seremala huwa anatengeneza nini? Si vitanda? Rudia hiyo aya.
na stuli pia.
Huyu
Huyu si yule seremala,
si yule seremala?
si yule mwana wa Mariamu
Si mwana wa Mariamu? Maliza.
na ndugu zake, si Yakobo na Yose na Yuda.
Na nani? Na nani? Basi huyu ni seremala mwana wa Mariamu. Mungu hajatamka Yesu ni mwanangu. Akija hapa akitoa ya hiyo tutajua namna gani ya kufanya. Alafu mimi wala sitaki nipate shida na huyu. Kaja hapa akatoa Mathayo 16:13. Soma hiyo.
Na 16:13 kitabu cha Mathayo.
Mathayo anamwita Mbogo. Wewe sio Mbogo, Mbogo.
Anaweka ghaini.
Unaweka ghaini hapa. Soma hiyo.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipo, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Safi. Nini? Unaona hiyo aya alitoa yeye, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmoja wa manabii.
Safi. Safi. Safi.
Akaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawageukia wanafunzi akasema, ninyi mnaninena mimi ni nani?
Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Nani? Akasimama hapa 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 akasema, Simoni Petro anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Akasimama hapo hapo
Alafu akasahau kumaliza 23 akasemaje?
akasema, Yesu akajibu akasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani we.
Yesu nini? Nani we? Basi kamaliza kusema mwana wa Mungu, akasema we shetani tu. Shetani ndio kasema Yesu ni mwana wa Mungu. Uje ufute hii, usiniangalie, chukua kalamu uje ufute wewe. Sasa si sio mashetani, si binadamu.
Halafu kwa nini akimaliza mada nakimbia kujificha?
Kwa nini unakimbilia kwenye kigari chako hicho?
Anajificha.
Unajificha. Toka nje wakuone watu wa Tanga. Hapa na aya zake ambazo amezitoa. Alafu aya ya mwisho kabisa. Wewe
We
Yohana 15:1.
15:1 sina.
Wewe una hiyo. Ye mwenyewe ana.
15:1 kitabu cha John.
Yesu baba yake sio Mungu, mwenyewe anakataa. Yesu baba yake sio Mungu, mwenyewe anakataa. Soma hiyo.
Anakataa mwenyewe.
Mwenyewe anasemaje?
Inasema, tena nasoma kwa sauti kubwa hapa.
Soma kwa sauti kubwa. Wewe ulikuwa huna na Mbogo hana.
Hata mboko alikuwa hana mboko.
Hana. Hana hiyo. Soma hiyo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi, Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na baba yangu na baba yangu na baba yangu ni mkulima.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa Yesu babake mkulima, unacheka. Huyu hapa huyu. Mungu anaweza kuwa mkulima. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wewe rudia, hana, rudia.
Rudia, sawa, rudia.
Mimi hii hata mimi nilikuwa sina.
Mimi hiyo ulikuwa huna.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na baba yangu, na baba yangu, na baba yangu ni mkulima.
Ni nani? Safi. Na baba yangu, na baba yangu ni nani? Yesu anasema baba yake ni mkulima. Sasa kama wewe unasema baba yake ni Mungu, ni wewe. Yesu kasema baba yangu ni mkulima. Anacheka, alikuwa hana yule kule kwenye gari. Wewe mwenye kamera mfuate yule kule kwenye gari, anacheka yule pale. Anacheka, mtoe kwenye gari hapo.
Na
Nyinyi hivi kipofu na mwenye macho yupi anaona? Nyinyi huku mbona mjibu? Nyinyi vipi nyinyi? Kipofu na mwenye macho nani anaona? Mwenye macho eh? Ndio anaona eh? 9:17 Yohana, nataka nikakae.
9:17 Yohana inasema, nianze 13.
Anzia 13.
Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Wakamchukua kipofu aliyekuwa zamani wakampeleka kwa Mafarisayo.
Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Nayo safi.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani aliyopata kuona.
Naam.
Akaambia, alimtia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona.
Nami. Naam. Safi.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu hashiki Sabato.
Naam. Safi.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Safi.
Kukawa matengano kuu kati yao.
Naam.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Subiri. Sasa kipofu wanaenda mara ya pili, wanaenda kwa yule kipofu kwa mara ya pili. Wanasemaje?
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Wanasema wewe yule Yesu kakufumbua macho, wewe unasemaje?
Akasema, ni nabii.
Ni nani? Tulia. Kipofu ana macho anasema Yesu ni nabii. Hili lina macho linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Inna lillahi.
Naam.
Nataka kumaliza. Zimekwisha.
Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, raha sio raha, raha sio raha. Punga mkono kwa Profesa Mazinge bwana, mwamba huo. Ndacha atatoka mbio hapa. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante mwenyekiti. Jamani, yani huu mkutano haya ni mzuri sana. Sasa kama mlikuwa mkisikiza vizuri, na niliwaambia pale mwanzo, nataka niwakumbushie kwamba huu mkutano ni wa amani na tuliufanya kuzingatia sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kibali cha mkutano kinachoturuhusu kufanya mikutano hii kwa siku 5. Kwa hiyo bado Sheikh Mazinge yuko hapa kwa siku 5. Kunapokuja uje ukiwa huru, ukijua ya kwamba ni mkutano ambao pia sheria za Tanzania zinazingatiwa, lakini pia kuna ulinzi wa kutosha. Tuko pamoja? Kwa sisi wenyewe pia tuendelee kudumisha amani kule tunapokuwa, itakuwa ni jambo jema zaidi. Sasa walimu wote wamepeleka mada, wewe uliyesikiliza ndio utaamua. Mahali umeona haki, baada ya mkutano kuisha una ruhusa ya kufuata. Tuko pamoja? Ni mkutano ambao unafanya uchaguzi mwenyewe. Ukiona kumfuata Yesu ni faida, mkutano ukiisha tafuta kanisa. Ukiona mwalimu akisema fundisha haki, mkutano ukiisha ambatana nao msikitini ukasilimu. Habari iishe, hakuna mtu atakupeleka polisi. Tuko pamoja? Kwa ni mkutano wa uhuru wa kuchagua. Kazi yako ni kusikiliza na kili uone haki inapatikana wapi. Sasa ni muda wa maswali, na walimu watakaoanza kuuliza swali ni walimu pande wa Kiislamu. Swali itaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza nikukaribishe unyanyue mwalimu anayeenda kuuliza swali. Karibu sana.
Haya, inshallah upande wetu wa Uislamu kwenda kuuliza swali. Na kuuliza swali sitaki nipoteze muda sana. Dakika 5, dakika 3 kujibu dakika 5. Haya, Profesa Mazinge. Naam. Waislamu takbir. Takbir. Raha sio raha. Profesa Mazinge huyo, babu mkongwe.
Haya babu, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua nyewe watu wa Tanga tatizo lenu moja, huwa tukiwaambieni toeni hela tufanye kazi ya Mungu ili uweze kujua kwamba siku ya kiyama wewe utalipwa, huwa unabisha. Sasa sikiliza, 1:18 Mathayo, swali dogo, alafu hata sichukui simalizi dakika 3 mimi.
Na 1:18 inasema
Naam,
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
safi. Ehe, naam, naam, safi, safi, safi.
Naye Yusufu mumewe,
Rudia hapo kwanza, rudia tena. Ehe,
Yusufu mumewe,
safi, endelea.
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Naam, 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 ehe, ehe, naam,
Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
safi, safi, safi. Ehe, eh.
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Subiri, swali langu tena, niko hadhiri tena jepesi. Aya inasema Yusufu mumewe, Yusufu mkewe Mariamu. Ndacha anasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Swali, Mungu kwenda kupata mtoto akaitwa Yesu. Swali langu nataka unielewe vizuri, nataka unielewe vizuri. Umenielewa? Mungu kaenda kupata mtoto anaitwa Yesu. Swali langu, kama Yusufu na Mariamu ni mtu na mkewe, Mungu na Mariamu wanaitanaje wakapata mtoto anaitwa Yesu?
Haya. Mungu wa Mariamu wanaitana vipi? Swali zito kutoka kwa profesa. Huyo ndio babu huyo. Haya, mwenyekiti mwenza.
Jamani Wakristo, hata msifadhaike. Yaani hilo swali ni dogo, ni sana kwenda polisi kuuliza kama kuna bunduki. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Mwalimu Francis Ndacha, karibu jibu haka kaswali alafu wafundishe Waislamu.
Haya, yaani Mazinge anadhani ameuliza swali. Hilo swali lake ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Yaani hakuna swali. Kulingana na Qur'ani 5:101 inasema msiulize maswali ambayo mkijibiwa yatakuchukizeni. Yaani maswali rahisi msiulize. Kitu cha kwanza, Mazinge nimeona hajafuatilia mada. Maana anasema Mariamu amemzaa Yesu, na mimi ninasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kulingana na akili zake sasa ni ya kwamba Mariam na Mungu walizaa mtoto anaitwa Yesu. Sasa hili ni kuthibitishie ama ni kuprove wrong. Wewe umeenda nje ya kile ambayo nilikuwa nimekifundisha. Msomaji, hebu nisaidie Yohana 17 mstari wa 5.
Mwalimu, inasema na sasa Baba,
Alafu Mazinge anatoa 15, Yohana anasema Yesu ni mzabibu, baba yake ni mkulima. Kwa hivyo baba wake Yesu ni mkulima wa hiyo mzabibu, lakini mzabibu mwenyewe ni Yesu. Sasa yeye anataka kusema ni mkulima wa hii mashamba hii, wakati ni mkulima wa hiyo mzabibu. Sasa kwa nini kujazama Yesu ni mzabibu mti mti kabisa? Soma andiko.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, sasa sikiliza Mazinge, Na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla. Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu kabla ulimwengu kuwa. Kwa hivyo Yesu alizaliwa na akaitwa mwana wa Mungu kabla ulimwengu kuwa. Wakati huo Mariamu alikuweko?
Hakuwa.
Kwa hivyo Yesu anapoitwa mwana wa Mungu, Mariamu haingii.
Sasa Mariamu anaingilia wapi? Galatia 4:4.
Wagalatia 4:4
Hakuna mahali Mungu anaweza kumuita Mariamu mke wangu.
inasema,
Hiyo ni kufuru mbele ya watu. Soma hiyo.
hata ilipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanaye
Mungu alimtuma mwanawe azaliwe na nani?
azaliwe na mwanamke
Kumbe Mungu alikuwa na mwanawe tayari, alafu huyo mwana akazaliwa na nani?
tayari, na mwanamke.
Ndio nikakwambia Yesu kuzaliwa na Mariam anaitwa mwana wa Adamu. Kwa kuzaliwa na Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ana majina mawili. Msomaji, hebu nisaidie 16:13 Mathayo.
Mwalimu Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Maliza. Twende. Kumbe swali lilikuwa watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Kuwa ni nani?
Soma 16 hapo hapo.
Simoni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Kwa hivyo mwana wa Adamu ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
Aliye hai.
Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kabla ulimwengu kuwa, na anaitwa mwana wa Mariam kwa kufanyika mwili.
Kwako mwili.
Basi kwa hivyo Mariamu ni kiumbe cha Mungu, sio mke wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Yesu alizaliwa zamani kabla dunia haijakuweko. Sasa nikirudi sasa kwa maneno ambayo walikuwa wameongea, kwanza Bwana alikuwa amesema katika Marko 11, katika Marko 3:11 ya kwamba mapepo walimuita Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo akasema sisi na mapepo tuna imani moja. Mimi nilitoa 12, Yesu aliwakataza wasimdhihirishe. Sasa nipe Qur'ani sura ya majini, inaitwa sura ya 72.
72.
Hii kusema Yesu si mwana wa Mungu, hiyo ni imani ya majini.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Sema twende. Ndio. Ndio. Maliza. Kwa hivyo wala maliza.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana,
Utukufu wala kumbe mapepo ndio husema Mungu hana nini, na Waislamu wanasema Mungu hana nini.
hana mwana, hana mwana.
Kwa hivyo imani yao na mapepo ni Nipe kitabu cha Luka 1:35.
Moja. Inasema mwezi wa 6
35, malaika akasema hicho kitakachozaliwa,
malaika akasema, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa maana hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu.
maliza, ndio kitaitwa nani wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa hivyo yule ambaye anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, imani yake na malaika zinaendana. Wale wanasema Mungu hana mwana, imani yao na majini zinaendana. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, mwalimu asante. Swali limejibiwa barabara, na mimi niko hapa kwa ajili ya kusimamia haki bila upendeleo. Kwa hiyo ubarikiwe sana. Sasa kile kitafuata, tunamrudisha Mazinge dakika 3 atuambie amejibiwa swali au hajajibiwa. Mwenyekiti mwenza, karibu umnyanyue mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, swali limejibiwa. Narudia tena na nakumbusha, ili babu wewe ndio utatuambia kama limejibiwa ama halijajibiwa ama uongeze. Sheikh Mazinge ametoa andiko kwamba Yusufu ndio mume wa Mariam, yaani Mariam mume wake ni Yusufu. Andiko likaenda, babu akatoa swali, ikiwa Wakristo wanadai Yesu ni mwana wa Mungu na huyu mama aliyemzaa Yesu mumewe ni Yusufu, huyu Mariam Mungu anamhitaje? Nyie tumeona hilo swali vizuri? Kajibu yule bwana. Sheikh Mazinge kamalize.
Kabla hajasimama nataka nirekebishe kitu kimoja. Mwenyekiti mwenza, wewe sio mhubiri. Tuko pamoja? Naomba utaratibu uzingatiwe. Huu mkutano tumeuandaa kulinda haki. Tunasema ya kwamba Mazinge ndiye atatuambia kama halijajibiwa ama limejibiwa. Tuko pamoja? Kazi yako ni kukaa maiki, hakuna kuongeza wala kupunguza. Mpe mwalimu aendelee. Tuko pamoja? Kwa tutembee katika mada. Sheikh Mazinge, endelea.
Mpe kwanza mwenyekiti wetu kakuomba maiki hapo.
Mwenyekiti, ngoja kwanza. Wewe huna haki ya kumkaribisha mwalimu wangu, mimi ndo na haki ya kumpandisha, sio wewe. Na mimi nakuweka sawa na umekosea. Iko hivi, narudia, kama mwenyekiti nina haki ya kumrudisha mwalimu wa Kiislamu katika pointi aliyouliza mwanzo. Mimi sijajibu swali, Waislamu nimejibu swali. Sasa ushinde kujibu maswali nilio mimi tena. Nataka nakumbusha swali. Mimi nakumbusha swali. Babu, hebu wewe tuambie, umeridhika hujaridhika?
Kwanza watu wa Tanga Kiswahili ndio cha kwao. Jamani, ukienda ukichukua mke wa mtu ukazaa naye, wewe una dhambi kubwa. Yusufu mkewe Mariamu kapata mtoto, wanaambiwa wa Mungu. Hivi kuna nani hajanielewa hapa? Hivi kuna mtu hajanielewa hapa? Hii maana yake Mungu wa kwenye Biblia kampola mke wa mtu kazaa naye mpaka kamwita mwanaye. Ndio maana yangu. Labda hivi we nyinyi hamjui maana mmekuitwa DD. DD ni Doctor of Divinity, manake naelewa maandiko kivyepesi. Kaja hapa kasemaje? Mazinge, kumbe kusema Mungu ana mke ni kufuru. Kasema yeye hapa. Si ndio? Mimi nashangaa kama Mungu anaweza kuchukua mke wa mtu akazaa naye, kufuru ni kufuru kubwa. Si ndio? Mimi nakataa sasa. Sasa mimi nasema Mungu hawezi kuwa na mtoto wa mke wa mtu. Kwani jamaa, mimi sijaeleweka? Mimi nimeeleweka. Haya, tufanye kafanya ujanja kakwepa. Haya, moja moja Mathayo ingine hiyo, short and clear.
Naam. Short and clear.
Yes,
Mathayo 1:1 nasema,
hapo hapo nilienda 18, sasa narudi 1 hapo hapo, nimempandia juu.
umempandia juu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Safi safi. Bas, kitabu 1:1 Mathayo kinasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana Ibrahimu. Swali langu, aya hii imesema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, ni ya kweli au ni ya uongo?
Haya, 1:1 Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu. Je, andiko hilo ni sahihi au kweli? Ni la kweli ama sio la kweli? Au la uongo? Haya, mwenyekiti mwenza.
Asante mwenyekiti. Alafu hii meza naomba mnipatie mwenyekiti moja personal, maana huyu naye ni mwenyekiti, huyu naye ni mwenyekiti, mnanichanganya. Nataka jina moja la mwenyekiti. Yes.
Sasa tunaendelea. Sasa tunaenda upande wa swali, upande wa Kikristo. Mwalimu Ndacha, dakika 3, lakini unauliza swali katika Mathayo 1:1, hilo andiko ni kweli ama sio kweli?
Haya, kwanza kitu cha kwanza mimi naomba tusikuwe mashabiki. Tuwe watu ambao wanajadili kihoja. Hebu nisaidie Wakolosai 1:15. Inasema hivi, Yesu anapoitwa mwana wa Mungu, anaitwa mwana wa Mungu kabla ya viumbe vyote. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kabla dunia haijaumbwa. Sasa wakati anakuja kuzaliwa na Mariam, wakati nasikia kwamba hata hawakuzaa na huyu Yusufu, Yusufu anaitwa mumewe tu ambaye hakuzaa naye, lakini ni wakati Yesu anafanyika mwili. Sasa huyu kijana, huyu mzee hasikii, lakini ile kitu naweza kumuelewa ni mzee, naweza kuelewa yeye. Hebu soma andiko hiyo.
Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote
Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana wa Mungu kabla ya viumbe Hiyo nafikiri unaelewa tu kama wewe ni mtu wa kuelewa.
vyote.
Sasa anakuja anatoa Yohana 1:1. Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Mathayo.
Mathayo 1:1.
Mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, inateremka. Anauliza andiko kama ni la kweli. Hakuna andiko la Biblia si la kweli. Maandiko yote kwa Biblia ni ya kweli. Sasa ile kitu ambayo ninamshangaa, hebu nipe 22:41 Mathayo. Sasa wewe kwanza, kitu cha kwanza ninakuongezea kitu moja hujui. Unaona hiyo Yesu mwana wa Daudi. Sasa kwa sababu ameitwa mwana wa Daudi, Daudi alikuwa amemnyang'anya Yusufu, amemnyang'anya Yusufu mke.
22:41. Na Mafarisayo walipokusanyika,
Sawa. Mafarisayo walipokusanyika
Yesu aliwauliza akisema, maonaje katika habari za Kristo?
aliulizaje? Ehe, ndio.
Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi.
Kumbe walimjibu ni mwana wa Daudi.
Wa Daudi.
Twende.
Akawauliza,
Yesu akawauliza, na mimi nitauliza Mazinge leo. Ehe,
imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana
ndio. Sasa kumbe Yesu katika mwili anaitwa mwana wa nani?
mwana wa Daudi?
Sasa wewe Mazinge, Yesu katika roho anaitwa mwana wa nani? Hiyo hajui. Hiyo labda akajibie kwa kaburi, kwa mkili na mkala.
Uliza swali mwalimu. Uliza swali.
Sasa mimi nauliza swali. Swali langu ninauliza hapa na ninaomba nijibie kile nitakachouliza. Msomaji, hebu nisaidie Yohana 10:36.
Mwalimu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu,
kwa nini? Kumbe Yesu alisema mimi ni nani?
mwana wa Mungu.
Sasa mimi swali yangu nauliza, Yesu ni mkweli? Swali nauliza na dakika ngapi? Nauliza na dakika 3. Wewe mwenyekiti unajua hujajua. Nilikuwa dakika 3 za kujibu swali lake aliloacha.
Ya, nimekuelewa.
Sasa niko dakika 3 za kuuliza lingine.
Sasa uliza swali.
Kwa hivyo niko dakika zingine 3. Sasa ndio ninatumia kuuliza swali. Sasa Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Swali langu nauliza, Waislamu mnakubali Yesu ni mkweli ama Yesu ni muongo? Kwa sababu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Hiyo nimeuliza hivyo, ukija ni muongo ama ni mkweli? Sasa akatoa Yohana 5:37. Tena ananiambia sijui Kiswahili, kumbe ni yeye hajui. Hebu soma andiko hiyo nimfundishe.
5:37
Kumbe wewe Mazinge ndio Kiswahili hujui.
inasema hivi katika 5:37, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamukuisikia wakati wowote,
Amenishuhudia. Haikusikika ama hamkuisikia?
hamukuisikia wakati wowote,
Na anasema Baba amenishuhudia, lakini sauti yake hamkumsikia.
amenishuhudia, hamukuisikia, haikusikiwa.
Si sauti haikusikii. Kuna waliosikia wakati Baba anamshuhudia. Waliosikia walisikia Baba akimshuhudia Yesu aje. Msomaji, Petero wa pili 1:17.
Mwalimu, inasema hivi katika 1:17 kitabu ni cha Petero wa pili,
Kuna hawakusikia na kuna waliosikia. Soma.
maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Na nini? Ndio. Ikisemaje? Huyu. Kumbe Mungu alimshuhudia.
Alimshuhudia
Na andiko hiyo nani alitoa? Ni Mazinge.
Mazinge Yesu Kristo
Mungu alimshuhudia nani? Kumbe Mungu alimshuhudia akasema wewe ni nani?
mwanaye mpendwa.
Swali yangu naomba nijibiwe. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu ni mkweli ama ni muongo? Full stop.
Asante, asante mwalimu. Kwa mujibu wa maandiko, wa Kristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu, maana Yesu alisema. Kwa mwalimu kauliza swali, Waislamu mnamjua Yesu ni mkweli ama ni muongo? Mwenyekiti mwenza, karibu.
Aya, asante. Moja kwa moja swali limeeleweka. Yesu ni mkweli ama sio mkweli? Mbogo mwalimu huyo. Naam, mkutano huu ni wa amani kabisa inshallah. Tuendelee kuonesha utulivu kama jinsi ilivyo. Waislamu na msio Waislamu ndio kwa hapa tunafahamu swali limejibiwa la Profesa Mazinge ama halikujibiwa. Akili kumkichwa inshallah. Naam, karibu mwalimu Mbogo kujibu swali.
Aya, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu Ndacha amehangaika kwenye swali la MAZINGE na mpaka sasa hivi bado hajajibu. Sasa anaomba ushauri kwenye swali lake kwamba Yesu ni mkweli au muongo. Mimi naona yajibu maandiko, nisijibu mimi. Marko 6:3. Tuone kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama mwana wa Mariam. Kwa hiyo nisijibu mimi, yajibu maandiko. Tutajua hapo Yesu mkweli ama muongo.
Naam.
Na
Marko 6:3 inasema, huyu si yule seremala
inasemaje? Huyu si yule seremala
mwana wa Mariamu
mwana wa Mariamu?
na ndugu yao Yakobo?
Tulia. Hivi Waislamu nataka niwaulize, kazi ya seremala ni kutengeneza vitanda ama kazi ya seremala anaweza akabadilika seremala kuwa mwana wa Mungu? Hivi kweli seremala anaweza akawa kuwa mwana wa Mungu kweli? Inawezekana jamani? Seremala kazi yake kutengeneza vitanda, lakini tunachoambiwa kwenye maandiko kwamba huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu. Sasa wewe utakiwa uje ukanushe, kwa sababu ili andiko lilitolewa na Sheikh MAZINGE kwamba hapana, Yesu sio mwana wa Mungu, Mariamu muongo. Hebu naomba Biblia ya Afrika iende mezani pale. Biblia ya Afrika hiyo hapo, Mathayo 12:47.
Naam.
47.
12:47 kitabu cha Mathayo. Hapa wewe hamjaleta Biblia Mwafrika wewe
Ngoja iletwe huko. Ngoja iletwe, inaletwa huko. Mathayo 12:47.
12:47. Huko na huko sasa. Naam. 12:47 kitabu cha Mathayo.
47. Inasemaje?
Ngoja nifikie 12:47.
47. Tunamalizana taratibu hapa na Ndacha.
Ndio.
Na
Naam.
inasemaje? Anzia 46.
Nianze 46.
Ndio.
Aliposema bado
Aliposema bado.
na umati, mama yake na kaka zake walifika.
Unaona? Jamani sikilizeni. Huyu anataka kuuliza swali kwamba Yesu mwana wa Mungu. Eti Yesu hapa ni mkweli sio mkweli? Yesu atakuwa mwongo. Sikiliza. Kama kuna andiko Yesu mwana wa Mungu utakuwa ni uongo. Sikiliza andiko hili.
Alafu nimekosea kidogo tu,
Soma vizuri.
kuna herufi kubwa kubwa mzito nimeziacha hapa kwenye 46. Imeanzia familia ya kweli ya Yesu.
Jamani sikilizeni.
Unaona hiyo?
Familia ya kweli ya Yesu. Kwa hiyo kama ukileta familia nyingine itakuwa familia ya uongo ya Yesu. Sasa sikiliza, ukija pitia hapa. Wewe mtoto sikiliza. Ukija pitia hapo na usome na kichwa cha habari ili Yesu aonekane mkweli au muongo, twende kwenye familia yake, rudia kichwa cha habari.
Familia ya kweli ya Yesu.
Sasa hapa tunakuta familia ya kweli. Wote hakujua Yesu mkweli au muongo. Sikiliza ukweli uko hapa. Rudia.
Aliposema bado na umati,
Rudia kichwa cha habari. Nataka hakija anzie hapo. Soma.
anzia hapo. Familia ya kweli ya Yesu.
Familia ya kweli Yesu. Soma sasa hapo.
Aliposema bado na umati, mama yake na kaka zake
Mama yake na kaka zake walifika,
walifika, wakasimama nje wakitaka kusema naye.
wakasimama nje wakitaka kusema naye.
Mtu fulani akamwambia, tazama, mama yako na kaka zako wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Mtu fulani akamwambia, tazama, mama yako kaka zako kufanyaje? Tulia. Sasa wewe ili uwe mkweli, andiko linasema familia ya kweli ya Yesu. Kwa hiyo tukikuta andiko linasema Yesu mwana wa Mungu, hapo kama ni Yesu kasema atakuwa muongo, kwa sababu andiko linasema familia ya kweli ya Yesu. Katika familia ya kweli ya Yesu ana kaka na dada. Haleluya. Kanuna. Waislamu takbir. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kama kuna andiko lolote ndani ya Biblia inaeleza familia kinyume ya familia ya Yesu ya kaka na dada, basi andiko hilo Yesu atakuwa muongo. Ili Yesu awe mkweli, familia ya kweli, rudia kichwa cha habari.
Familia ya kweli ya Yesu.
Familia ya kweli ya Yesu ni kaka na dada na mama yake.
Ndo basi.
Kwa hiyo tumemaliza kazi. Kwa hiyo swali lako na kujibu hivi, familia ya kweli na Yesu anayo mama, ana kaka na dada. Sasa hii ionekane mwana wa Mungu, Kaka zake wawe wana wa Mungu, dada zake wawe wana wa Mungu, ili tuone maneno yako ya kweli. Kinyume cha hivyo, andiko uliloitoa linalosema Yesu mwana wa Mungu itakuwa andiko la uongo. Nimemaliza hapo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Haya, shukrani sana Mwalimu Mbogo, Allah akulipe kila kheri. Waislamu takbir. Takbir. Swali limejibiwa alijajibiwa, nyinyi ndio mtajua kama limejibiwa ama halijajibiwa. Semeni la ilaha illa Allah. Haya, inshallah dakika hizo za kujibiwa swali Mwalimu Mbogo. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Asante mwalimu, nataka tu niwaambie tunaelekea vilele vya mwisho kwa siku ya leo, lakini tutakuwa hapa mpaka siku ya Ijumaa. Kumbuka kila siku baada ya kumaliza mkutano huu tutakuwa na maombi ya kuombea amani taifa letu la Tanzania na kuombea mvua zinyeshe ili watu waendelee kupata vyakula. Kwa hivyo msiende Wakristo kwa Waislamu, mashehe watatuongoza na dua baada ya mkutano kumalizika ya kuombea taifa la Tanzania, kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wa Kristo watakuwa hapa kutupatia dua kwa ajili ya nchi yetu na sisi sote. Mwalimu Ndacha, karibu utuambie kama umeridhika na majibu au bado. Dakika ni 3.
Yaani kama Mbogo anajibu maswali hivyo, huyu atapotea na atapoteza watu. Unajua kwa nini? Nimetoa Yohana 10:36. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Nikauliza kama Yesu ni mkweli ama ni muongo. Sasa yeye amekuja akatoa kitabu kingine Mathayo 12:47, akasoma pale kwa kichwa familia ya kweli ya Yesu. Mimi nikawa nimesema Yesu ana familia, amezaliwa katika mwili, akafanyika mwili, mama yake Mariam wakati amefanyika mwili. Yesu wakati anaitwa mwana wa Mungu kabla dunia haijaumbwa. Sasa akakuja niambie familia ya Yesu wakati huo alikuwa nani na nani? Na kwa sababu Yesu ako hapa bado na andiko alilolisoma, sasa mimi nataka hapa amesema simama hapo usiendelee. Sasa nisomee hiyo 12:48. Sasa wewe endelea.
Inasema hivi,
Yeye amesema usiendelee. Kumbe huko chini kulikuwa na misumari, aliogopa imudunge huyu.
hata tunaweza anzia 47 mwalimu. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Ndio. Ndio. Maliza.
Akajibu akawaambia, yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Akajibu akawaambia, ndio.
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Akawaambiaje? Na maliza.
Kwa maana yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni,
Kumbe Yesu anasema baba yake aliye, lakini Mbogo anasema baba yake ni nani?
aliye mbinguni. Yusufu
Kumbe babake Yusufu ni mlezi tu, na wakati anafanyika mwili, lakini baba wa Yesu kweli ako wapi?
ndio mwili mbinguni.
Ni Yusufu. Na wanapiga tu kelele, hawasikilizaji hawa. Ndio naona nikiuliza swali wanakuja kujibu maembe, na nimewauliza maandazi hawa. Yaani hajajibu, full stop.
Haya, uliza swali.
Swali ya nyongeza sasa. Yaani swali ya nyongeza. Msomaji, hebu nipe Luka 1:35.
Mwalimu, Luka 1:35.
Hii mtajibia kwa kaburi hii. Hii nilikuwa dakika 5 za kuuliza swali.
1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Nini? Nani? Huyu atakayeitwa mtakatifu mwana wa Mungu ni nani? Swali hapa.
Kwa hiyo mwalimu ameuliza swali ya kwamba kwa mujibu wa andiko malaika walimwambia Mariam, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kile kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ameuliza hicho kitakatifu mwana wa Mungu ni nani? Mwenyekiti mwenza, karibu.
Haya, bila kupoteza muda, huyo mtakatifu wa Mungu ni nani? Mwalimu Mbogo, rudi tena pale juu, nenda mwalimu. Ndacha nakuta Mbogo. Mbogo, sio kakosea Kiswahili bwana, tafadhali.
Mbogo. Na Kiarabu anacho eti.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu Ndacha niendelee kukufundisha. Kwanza nimekuonyesha familia ya kweli ya Yesu. Sikusema mimi, ni vitabu vyenu ndio vinasema, Biblia ya Afrika. Kwanza rudie hiyo Marko. Marko sura ya 10 aya 36. Mimi niliacha makusudi kwanza nijue kwamba ujiingize mwenyewe kwanza. Ndio maana nikaiacha niifanyie upasuaji sasa. Sikiliza hapo.
Naam, Marko
Inasemaje? 36.
10:36 kitabu cha Marko inasema,
Inasemaje? Anzia 35.
na Yakobo na Yohana 10:35.
Nenda 36 kabisa tuokoe muda.
Okay.
Soma.
Naam, inasema akawaambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tunalokuomba.
Aha. Ndio. Mwalimu. Aha. Endelea.
Akawaambia, mwataka nifanye nini?
Aha.
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, Marko,
Ndio. Ndio. Soma hiyo hiyo, soma hiyo hiyo.
tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto utukufu wako.
Aha. Katika aha.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Akawaambiaje? Aha.
Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Au tulia. Kwanza unachotakiwa Ndacha ukifahamu, Yesu mwenyewe unaposema ni mwana wa Mungu, ukiwa unammilikisha kwa Mungu kwa maana ni mwanae, hapo kwanza hata mamlaka yeye kuwapeleka watu kwa Mungu hana. Hao ni watu walikuwa wanamuomba Yesu awapeleke kwa Mungu. Wewe umesema ni baba yake, lakini pamoja unasema ni baba yake, mamlaka ya kupeleka kwa Mungu hana. Na ndio maana mwanzo ulisema ukiamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu anakupeleka mbinguni kwa Baba. Sasa hapo Yesu anakataa, hana uwezo wa kuwapeleka. Maliza, maliza hiyo andiko.
Wakamwambia, twaweza.
Ehe.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Kawaambiaje? Ehe. Maliza. Ehe. Ndio.
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume
Lakini kama ulivyosema mwanzo, ehe,
au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari.
nini bali ehe, watapewa waliowekewa. Kwa hiyo Yesu hana uwezo, hata muite mwana wa Mungu, hana uwezo wa kupeleka peponi. Akasoma Luka kwenye swali lake la nyongeza kule, kashaelewa familia ya Yesu ya kweli. Akasoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza 35. Hapa akauliza swali lake la pili kwamba hicho kitakachozaliwa malaika wanasema kitaitwa kitakatifu. Sio malaika akakiita kitakatifu, ila kitaitwa. Soma.
Inasema malaika akamwambia, Mariamu akamwambia malaika, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Inasemaje? Aha. Akamwambiaje? Atafanyaje? Aha. Zita maliza.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachoza tena, hicho sio huyo, hicho kitakachozaliwa
Aha. Sio huyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa nani?
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Sasa wewe ukasema Mungu hapo. Sasa asema eti malaika ndio aliyesema 12:7 Ufunuo.
12:7.
Huyo sio malaika aliyesema. Huyo sio malaika. Sikiliza hilo hapo.
Naam,
Hakuna sehemu malaika akasema mwana wa Mungu hapa. Hakuna. Huna andiko hilo. Ukija utaonyesha kama kuna andiko hilo. 12:7 Ufunuo.
kulikuwa na vita mbinguni,
Sikiliza vizuri, kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka ni shetani, naye akapigana pamoja na malaika zake. Sasa kwa mujibu wa Biblia kuna malaika wa shetani, na kwa mujibu wa maandiko pepo wachafu kila alipomwona Yesu anasema wewe ni mwana wa Mungu, kumbe ni mashetani. Kwa hiyo malaika aliyesema Yesu mwana wa Mungu ni malaika wa shetani. Biblia ile pale. Waislamu takbiri. Hakuna andiko Mungu anasema Yesu ni mwanaye, hakuna. Mariamu mwenyewe hajawahi kutamka siku hata moja kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tatizo lako wewe Ndacha ni utovu wa kuelewa maandiko na Kiswahili hujui. Mimi nakusamehe kwa sababu Kiswahili hujui. Ndio maana mimi mbogo unaita baba. Hata ueleweki. Kwa hiyo tumsamehe huyu, Kiswahili kinamshinda. Baba, baba 471 Qur'an.
Baba, baba we.
Tunarudi kwenye Qur'an tusafishe. 471.
Naam.
Soma.
Nilikuwa nataka kwenda kwenye Luka kule. Luka 2:43.
Soma. Basi maliza kabisa. Twende, muda bado unaruhusu. 2:43 maliza kabisa.
2.
43 maliza.
Inasema na walipokwisha kuzitimiza siku
Inasemaje? Aha.
Wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake kuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo ndani ya msafara, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku akimtafuta.
Wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee wake. Nao yupo msafara. Maliza.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona ameketi hekaluni.
Wakafanyaje? Akisema baba yako na mama yako wanakutafuta.
Muda.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, Yesu ana baba yake na mama yake. Baba yake ni Yusufu, mama yake ni Mariam. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana Mwalimu Mbogo. Ile andiko linaendelea huko. Da, wacha tuache hivyo hivyo. Inshallah nafikiri Mwalimu Mbogo kaeleweka. Kwa yule ambaye hajamuelewa basi tafikiri itakuwa basi ni bahati mbaya tu, lakini somo limeeleweka inshallah. Muda huu namkaribisha mwenyekiti mwenza, ana neno kidogo inshallah. Karibu.
Jamani, raha si raha. Wangapi wanasema mkutano uendelee? Ishara kwa mikono. Hapa mwenye wivu ajinyonge, kazi isonge mbele, kama Rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyosema, kazi iendelee. Jamani, hapo ndipo tunaelekea tamati ya mkutano wetu. Naomba watu wote msiondoke. Kesho tutakuwa hapa saa 9 kamili. Mada ya kesho, Yesu na Nabii Muhammad, nani wa kutegemewa? Nani wa kufuatwa? Kati ya Yesu na Nabii Muhammad, nani wa kufuatwa? Tuko pamoja? Watu wanauliza huu mkutano umeandaliwa na kanisa gani? Huu mkutano haujaandaliwa na kanisa. Ukiona ile mic wanaitumia pale mbele imeandikwa Bahebe TV. Huu mkutano umeandaliwa na chaneli ya Bahebe TV kwa ajili ya kuwaleta Wakristo na Waislamu kwa pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na ile chaneli inamilikiwa na mimi niliyeko hapa mbele yenu. Kwa hivyo karibuni sana, kesho tutaendelea. Nataka niwakaribishe Waislamu, nitampatia chairman amnyanyue mwalimu wa Kiislamu, anataka kuzungumza na Waislamu kwa dakika 10. Na baada ya kumaliza, tunamaliza na dua na kufunga mkutano wetu kwa amani. Kesho saa 9 kamili tuko hapa. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Naam, Waislamu tusiwe na haraka ya kutoka, bado.